Jina langu kiwemo kitabuni.
Kitabu kitakatifu kisichosema uongo, kile kitabu kikamilifu kilichoandikwa na Mungu mwenyewe.
Kitabu kitakatifu.
Yesu nisaidie, niwezeshe, kiwemo kitabuni.
Haleluya. Msaidie Yesu, msaidie Yesu.
Wewe ulisema ashindaye atapewa jina jipya, na wala jina lake halitafuta kitabuni, utalikiri jina lake mbele ya Mungu na malaika.
Jina jipya.
Baba, ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Wewe ulisema ashindaye utampa jina jipya, na wala jina lake halitafuta kitabuni, utalikiri
Haleluya. Asante. Hii ni Elimu ya Ufalme wa Mbinguni TV.
mbele ya Mungu na malaika.
Naleta kwenu neno hili la unabii.
Yesu nisaidie, niwezeshe,
Jina naitwa Abineri Ezekieli Ng'hoboko ama Saleh Ezekieli Ng'hoboko. Sasa niwakaribishe tena katika kipindi hiki. Elimu ya Ufalme wa Mbinguni hupenda kutoa utangulizi. Mathayo sura ya 13 mstari wa 51 52. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu haya yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Katika kufafanua, Wakorintho ya kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 13. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni. Hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Mhubiri sura ya 1 mstari wa 9, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Mhubiri akarudia katika sura ya 3 mstari wa 15, yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu yatafuta tena mambo yale yaliyopita. Bwana apewe sifa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema na rehema itokayo kwako, kwa kuwa Mungu wa mbinguni umenipa nafasi hii ni wakumbushe watumishi wako wa Roho wako Mtakatifu juu ya unabii ambao Bwana wangu na Mungu uliye hai, wewe ambaye ulinena nami ili nifikishe ujumbe kwa wale ambao Mungu umewakusudia. Katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya wote hao maelfu na maelfu, nikiombea rehema na neema itokayo kwako Mungu, upate kusamehewa pale ambapo wamewaza, wametenda, wamenena isivyostahili, kama vile ambavyo Bwana wangu nami kwa neno lako nikiendelea kuomba neema na rehema itokayo kwako nipate kusamehewa pale ambapo nimenena au nimetenda au nimewaza isivyostahili machoni pako. Sante kwa sababu ya utakaso wa damu yako Yesu Kristo na kupata kibali machoni pako kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anatusaidia sasa. Katika jina la Yesu naombea watu hao wote maelfu na maelfu wapate kusikia juu ya unabii huu katika jina la Yesu Mwokozi wangu. Amen. Karibuni sana wana wa Mungu, watumishi wa Mungu. Unabii huu ambao naendelea kusema leo, kwanza nisome kitabu cha Petro ya pili sura ya 1 mstari wa 19 na 21. Nasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'arayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mstari wa 20, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba Hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na niendelee tena katika kitabu cha Maombolezo, maana kunakuwa na manabii wengi wakibashiri, hawatoi sababu ya jinsi jambo hili, kwa nini Mungu amelileta na kifanyike kitu gani, ili mtu yawezekana apate kutoka mahali alipo aende mahali pengine, au apate kugeuka na kuacha ile nchi ambayo inamsababishia kifungo au inamsababishia mauti. Biblia inasema katika Maombolezo sura ya 2 mstari wa 14, asema manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako na sababu za kuhamishwa. Isaya akasema katika sura hiyo, rejea 58 mstari wa kwanza, akasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hapa tunaona juu ya unabii ambao Mungu anaelekeza kwamba ikiwa liko jambo basi utapiga kelele juu ya jambo hili ambalo linasababisha ama maangamizi katika nchi ama mtu mmoja mmoja. Tumesikia hubiri mbalimbali na nabii mbalimbali, mtu anasema naona mwezi fulani mtu atakufa au mfalme fulani au mtu fulani atakufa, lakini hawasemi sababu ya jinsi ambavyo kwa nini Mungu anasema kufa. Kwa hao huitwa ni wabashiri, kwa sababu twaweza kufikiria wale wasomaji wa Biblia habari ya Nabii Isaya pamoja na mfalme Hezekia. Nabii Isaya alimwambia Hezekia juu ya uvimbe aliokuwa nao, ya kwamba hakika uvimbe au jipu litakuwa hivyo, atengeneze mambo ya nyumba yake. Hivyo ulikuwa ujumbe sahihi, na mfalme Hezekia alisikia na alitubu na akawa ametengeneza nyumba yake na Mungu akamsamehe. Basi nirejee katika ndoto ambayo ilitokea tarehe 7 kuamkia tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Lakini ndoto hii inafanana sana na kitabu cha Nabii Yeremia ile sura ya 10 mstari wa 20 mpaka 25. Ndoto hii inasema hivi: nami nikaona katika mtaa mmoja majumba yaliyojificha, yaani yamezungukwa na majumba mengine. Watu walikuwa wakiondoka kwa huzuni na kwa hofu, wamebeba mizigo yao mabegani, na magari nayo yakitokea sehemu hiyo hiyo kwa hali ya taharuki yakiondoka. Kwa mfano huo, watu pamoja na magari yalikuwa yakiondoka sehemu husika kwa huzuni na hofu kubwa sana, kwa ukimya mwingi sana, yakielekea mji mwingine kwa usalama zaidi, yaani kama wakimbizi fulani. Huzuni, hofu pamoja na taharuki ilionekana kama kupotelewa na mkuu wa nchi ya Tanzania. Mtumishi wa Mungu Mama Samia Suluhu Hassan, nikaona kwamba hayuko katika nafasi yake. Nikiwa nimesimama mbali, nilimwona huyo mkuu wa nchi kwenye ukuta wa nyumba, yaani mfano katika ule ukuta wa nyumba pale ambapo panapoisha ceiling boards, kwenye ukuta kuna kuwa na picha yake. Nimeona nilikuwa akimtizama kwa juu, naye alikuwa amevalia nguo nyekundu pamoja na ushungi na miwani yake. Picha ile ilikuwa inaonyesha kama passport size. Naye akaniuliza ya kwamba akaniuliza vitu nilivyokuwa navyo mkononi. Nami mkononi nilikuwa na kitu kama toilet paper kwa mkono wa kushoto. Nilishika kwa mkono wa kushoto, na akaniuliza, nikamwambia nimebeba kamba. Aliponiuliza nini mkononi, nikamwambia nimebeba kamba mkononi. Akaniambia zihesabu hizo kamba. Ndipo nilipokuwa nikizihesabu zile kamba, zikaonekana kamba ni nyingi sana, hazina idadi. Nikamwambia Kamba hizi hazina idadi, hazihesabiki. Ndipo nikatoka katika usingizi nikiwa katika huzuni kubwa. Baada ya kutoka, ndipo nikaenda kutafasiri sasa katika ndoto hiyo. Je, kamba, nini maana ya kamba katika Biblia? Kamba inawakilisha roho ya mauti. Sura ya Zaburi 116 sura ya 3. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Daudi anaeleza juu ya kamba, lakini katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 3, kamba inawakilisha kukataliwa. Nasema, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Ni sentensi ambayo wakati mwingine unaweza usielewe sawa sawa. Kama nilivyosema, elimu ya Ufalme wa Mbinguni TV, unachukua kitu kilicho katika hazina yako kilicho kipya na katika hazina ya zamani, yaani mambo yaliyotokea sasa au yaliyotokea zamani na sasa yanatokea. Ndivyo nikaangalia katika rejea huu mstari, nikakuta kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 14 inasema, lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma mjumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Kamba ina wakilisha kukataliwa. Kamba inaashiria nembo ya vita, uwaji na utumwa. Kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 8 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Na inasema, ikiwa baadaye Daudi akawapiga Wafilisti akawashinda, Daudi akautwaa Gathi na vijiji vyake mikononi mwa hawa Wafilisti, akapiga Moabu, akawapiga kwa kamba, akawapima kwa kamba hali wamelazwa chini. Akapima kamba mbili za kuuawa na kamba moja nzima ya kuhifadhi hai. Wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi. Ona, kamba inawakilisha juu ya kupima watu waliokufa. Kamba inaonyesha ishara ya nguvu, watu wakishikamana au kuungana kwa pamoja na kushinda. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda mtu aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kamba inawakilisha kamba inatumika kama ishara ya kupiga kura na kukataliwa kwa sababu ya dhuluma ya mashamba. Mika sura ya 2 mstari wa kwanza hatukimaliza sura yote, lakini nilitazama katika mstari mmoja wa 5. Mika sura ya 2 mstari wa 5 nasema, kwa hiyo hutakuwa na mtu atakayeitupa kamba kwa kura katika mkutano wa Bwana. Sentensi hii nilipoona kama sielewi sawasawa, nikaenda katika rejea ya Kumbukumbu sura ya 32 mstari wa 8 wa 9, anasema yeye aliye juu aliwapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli. Mstari wa 9, maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Kwa hiyo hii kunahusika mfano wa dhuluma ya mashamba, na mfano huu nilikuwa nikufananisha sana na nilikuwa nikiombea sana Mungu arehemu, Mungu aturehemu kama taifa, hasa mambo yaliokuwa kuhusu Ngorongoro na Loliondo, na kwamba katika Biblia yangu hii unaposoma habari ya mfalme Ahabu sura ya 21 kati ya Wafalme ya kwanza sura ya 21, ukianza ile sura inaelezea juu ya Ahabu ambaye aliona shamba la mwanamke Nabothi lilikuwa karibu naye, na akalitaka lile shamba kwa gharama yoyote na kwa thamani yoyote, ama ampe shamba lingine. Lakini yule mwanamke Nabothi akasema, siwezi kutoa urithi kwa baba zangu. Na hivyo mfalme akakasirika, mfalme Ahabu akakasirika, akarudi nyumbani kwake amekasirika. Mke wake akamuuliza Yezebeli ile, akamwambia mwanamke Nabothi, mwambia Mpe shamba lingine au kwa thamani, lakini amekataa. Na akamwambia basi usihuzunike, inuka ule. Mwanamke Yezebeli akaandika waraka na akachukua muhuri wa mume wake akafunga kwa kumshtaki mwanamke Nabothi kwamba amemtukana Mungu na mfalme kama ilivyokuwa sheria. Maandiko anasema kwamba wakatafuta watu wabaya kati yao na wakatengeneza hila na mashahidi wa uongo wakafunga. Kisha kesi ikahukumia, akaonekana mwanamke Nabothi amemtukana Mungu na mfalme, wakati hakumtukana, ila tu shida kwamba apigwe mawe kama sheria ilivyokuwa, afe na ile shamba liwe urithi wa mfalme. Ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kuhitimisha hilo kusudi la kuuawa mwanamke Nabothi, ndipo pale sauti ya mtumishi wa Mungu Nabii Isaya Eliya akamfuata akamweleza kwa nini kumua mwanamke Nabothi, ni kwa sababu ya ile shamba. Ndipo akamwambia kwamba na wewe utauawa na mkeo atauawa na watoto wako. Kifupi tu niseme hivyo, lakini atalipizwa kisasi kwa sababu ya lile shamba, na kama atakufa mjini, mbwa watailamba damu yake, na kama atakufa mashambani, basi ndege watakula mwili wake. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kifupi ya kwamba Mfalme Ahabu alipofanya hivyo na hivyo, na yeye alikuja kuangamizwa pamoja na watoto wake na mke wake. Haya yote ni kwamba ndivyo ni mfano ambao nilikuwa nauangalia huu. Ni neema ya Mungu kuona kwamba taifa letu na mfalme wetu, kiongozi wetu, ya kwamba watu wa Ngorongoro waachwe huru na waendelee na maisha yao. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ni sehemu ya kamba, sehemu ya kamba, sehemu ya kukataliwa, lakini Mungu ashukuriwe kwa hekima hiyo. Na hili lisifanyike tu kwa sababu kuna uchaguzi. Kumbukeni, mwanadamu alipoumbwa katika uso wa nchi, ile ardhi inakuwa pamoja na yeye mahali husika, na ndio maana tunaona ardhi husema, ardhi husikia, ardhi inanena, ardhi ina uwezo wa kuandika habari zako. Haijalishi unafanya usiku au mchana au umejificha, ardhi hii inanena. Bwana apewe sifa. Kamba inaonyesha mateso. Ayubu sura ya 36, Ayubu sura ya 36 na mstari wa 8, lakini nikapendezwa nianze na mstari wa 5. Mstari wa 8 wao wenyewe unasema, na wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Kwa hiyo Ayubu anaelekeza au kambe inaonyesha ni mateso. Tuanze kusoma mstari wa 5, Ayubu 36 mstari wa 5 na kuendelea. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Ana uwezo katika nguvu za ufahamu. Huhifadhi hai, hauhifadhi uhai wa mwovu, lakini huwapa watesao haki yao. Yeye haondolei macho yake wenye haki, lakini pamoja na mfalme waweka katika viti vya enzi vya milele na hutukuza. Mstari wa 8, nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso, ndipo waonyesha matendo yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa kujivuna. Yeye huyafunua masikio yao wasikiayo maonyo, na kuagiza warudi uache uovu. Kama akisikia na kumtumikia, watapisha siku zao, watapisha siku zao katika kufanikiwa, na miaka yao katika furaha. Mstari wa 12, lakini wasiposikia wataangamia kwa upanga, nao utakufa pasipo maarifa. Mstari wa 15, lakini hawa wasiomcha Mungu mioyoni hujiwekea hasira, hawalilii msaada hapo awafungapo, hawalilii msaada hapo awafungapo. Tumeona katika kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 14, manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako Wapate kurudisha kufungwa kwako, wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako na sababu za kuhamishwa. Na hivyo Mungu anasema kwamba kamba inapowakilisha juu ya mateso, ili ujue wapi ambapo umekosea, ili urekebishe njia na Mungu apate kukurehemu. Bwana apewe sifa. Kamba inaonyesha ishara ya kiburi na kutekwa. Kiburi na kutekwa. Zaburi 140 mstari wa 5. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniweka matanzi. Juu ya mateso, kamba inaonyesha juu ya kiburi mwanadamu. Na hata sasa watu wanatekana, hatujui ni nani, lakini anayeteka anajua kama ni mtu binafsi au taasisi fulani, anajua. Kwa hiyo kiburi kile kinamfanya amteke mwenzake. Kwa hiyo Mungu anasema wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniweka matanzi. Kamba inaonyesha kulipwa kisasi. Mithali 5 mstari wa 22. Maovu yake yeye atampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Kamba inaonyesha upendo. Hosea 11:4. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nilikuwa kwao kama hao waondoao kongotayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Hili neno ambalo nimelisoma juu ya ndoto ambayo niliona na nikanyamaza kimya, lakini kwa jinsi hivyo kamba inaonyesha ya kwamba yako mambo mengi ambayo taifa letu inapitia. Ndio maana mtumishi wa Mungu katika habari ya ndoto, mfano wake kwamba ananiuliza umebeba nini? Nikamwambia nimebeba kamba mikononi, mfano wa toilet paper, nazo zilikuwa kamba nyingi, nikashindwa kuzihesabu. Na hii imekuja kuthibitika hasa mtumishi wa Mungu Mama Samia Suluhu Hassan alipomchagua mtumishi wake Makonda kuwa katibu mwenezi, alipoanza kutembelea mikoa na kuangalia shida za watu. Mimi nilifika muda nikitokwa machozi kwa sababu ya dhuluma ya watu, jinsi watu walivyokuwa na kiburi, dhuluma, na hata zile kero hakuweza kuzimaliza. Pamoja na hayo, kwa sababu ya uovu tuliokuwa nao kama nchi yetu ya Tanzania, akaanza tena kutafutwa wamwangamize huyu Makonda. Na baadaye tena inawezekana katika hekima ya Mungu juu ya mama akaona mtoe ampeleke huko Arusha, na huko nako ameenda kuona kuna mambo mengi. Kwa mfano huo huo ni taifa letu, kila mahali tumedhulumiana, uovu umezidi, tumeasiana. Lakini wakati mwingine ama hatuifati katiba ya nchi yetu. Kila mtu anapopewa nafasi ya kutumika anatumika kwa ajili ya maslahi yake, si kwa ajili ya kizazi kingine. Mambo haya yanaonyesha juu ya ghadhabu ya Mungu na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea, kwa sababu Mungu amesema katika kitabu cha Yeremia sura ya 13 mstari wa 13 hadi wa 14, na tukianza mstari wa 12 anasema, basi atawaambia neno hili, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila chupa itajazwa divai, nao watakuambia, je, sisi hatujui ya kuwa kila chupa itajazwa divai? Ndipo utakapowaambia, Bwana asema hivi, tazama, nitawajaza ulevi wenyeji wote wa nchi hii, hata wafalme wanaoketi katika kiti cha enzi. Leo tutasema kiti cha enzi cha Nyerere, maana ndiye alitangulia, na hapa ilikuwa inaelezwa kiti cha enzi cha Daudi, na makuhani na manabii na wenyeji wote wa Yerusalemu. Tuangalie watumishi wa Mungu Tunasimamia nini? Ni kama vile leo kuna mvinyo ambao tumekwisha kunyeshwa na unaendelea kidogo kidogo. Mstari wa 10 anasema, nitawagonganisha watu na wenzake, na baba za watu na watoto wao pamoja, asema Bwana. Sitahurumia wala sitaachilia wala sitarehemu hata nisiwaangamize. Hiyo ni sauti ya Mungu pale ambapo uovu unapokuwa umekithiri katika nchi, tunaasiana wenyewe kwa wenyewe. Na ndio maana ndoto hii inaonyesha juu ya huzuni ya nchi yetu. Na ndio maana tunapotoa unabii au unapotoa unabii kueleza ni nini ambacho kilicho katika nchi kinachosababisha leo hii tuasiane. Mungu atusaidie sana. Zaidi naiangalia sana katiba ya nchi, hata kama ni mbovu, lakini haijakuwa mbovu, bali kuna marekebisho. Pamoja na kwamba ni ya kwa zamani, tunaiasi katiba yetu. Kwa maana kila mtu anafanya haya na yale. Mungu atuhurumie sana. Na kwa nini natoa unabii wakati mwingine? Nionyeshe kofia hii. Kofia hii yawezekana mkaiona ilivyo. Kofia hii, mimi sio mwanachama wa chama chochote, lakini kofia hii ninunua ni kama ishara ya unabii. Kofia hii wakati wa uchaguzi wa 2015, wakati umekaribia mwishoni, Mungu alinionyesha ya kwamba nimesimama nikiwa huko Dar es Salaam, lakini nikaona ndege ikitoka katikati ya mji, na maana nchi ya Tanzania, ikielekea kaskazini. Ilipofika mwisho wa kaskazini, ndege ikitembea chini na kwa mwendo kasi. Kumbuka ndoto ni fumbo, na watu wengi sana walikuwa wakiifuata. Ilipofika mwisho wa nchi kaskazini, ndipo wakashuka wale watu waliokuwa mle ndani, na walikuwepo watu kama wapata wawili. Lakini wakati wanatoka kaskazini wanakuja Dar es Salaam Ikulu, nikaona wameongozana watu watatu. Mmoja amevaa kofia hii, maana nikasema nilinunua kwa makusudi kama nabii, na hiyo kofia ametangulia, lakini ni mkali sana, mkali sana. Wa pili nikamwona ni mwanamke kama si mwanamke, mwanamume kama si mwanamume, na wameongozana katika hiyo safari. Watatu nikamwona mwanamume amebeba furushi la fedha mikononi mwake, ana fedha chafu, lakini pia ana silaha mbaya ya maangamizi, silaha ya kivita mbaya sana. Baadaye nikaona kwamba amefungwa pamoja na fedha zake na ile silaha, amefungwa mnyororo. Kisha nikatoka katika ndoto, nikamuuliza Mungu, nikatafuta mtu, nikamwambia nimeona kofia mtu amevaa hivi na vile. Ndipo akaniambia yule anayevaga hivyo ni Magufuli, wakati ule uhai wake na wakati alipokuwa akifanya shughuli, wakati akiwa waziri wa miundombinu. Hivyo nikajua kwamba aliye kiongozi atakayetawala ni mkali na amevaa kofia ya namna hii. Na hata katika maombi wakaombea, kawaambia watumishi wa Mungu, wachungaji, ya kwamba mtu yule anayeongoza atakayeshika nchi ni mkali sana, na anayefuata ni kama mwanamume si mwanamume, mwanamke si mwanamke. Anayefuata amebeba fedha mbaya chafu mkononi, amebeba kama furushi, lakini silaha anayo mbaya mkononi mwake, amefungwa pingu. Nini maana yake? Hiyo ndoto nimekuja kuona ya kwamba Magufuli alipotawazwa ndio ilivaliwa sana, hasa kipindi cha uchaguzi wa 2020 ilivaliwa sana. Na nilimuuliza Mungu, ni nani atakayetawala? Mungu hakunijibu, lakini hii kofia nafikiri hata mamangu mpendwa Mama Samia aliivaa sana, walitembea huku na kule, lakini kunafika mahali Magufuli anavua hii kofia anavalisha watu wengine, ishara ya kuvua utawala. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akawa ametuongoza kwa jinsi hivyo, Hata watumishi nilipokuwa nimewaambia alikataa, akasema huyu ni nini? Tujua tena katika mambo ya unabii, Mungu amesema na wewe, hajasema na watu wengine. Ndipo ilipotimia, hao waliokuwa wamekataa wakaanza kusema hakika kweli utawala ni watu wakali, lakini tulipata adabu. Mungu alikusudia, na ndio maana tumeagizwa wana wa Mungu, na wakati mwingine tunakosea sana. Biblia inatuelekeza katika Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 13, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, yale ambayo Mungu anaelekeza, si mengine. Ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni mkubwa kama wanaotumwa na ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu, kama walio huru, ila wasiotumia uhuru huo kwa kusiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Waheshimuni watu wote, wapeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali. Hapo ndo tulikosa kwamba mtu anakuwa mkali tunashindwa kumtii, anakuwa mpole tunashindwa kumtii, tunashindwa hata kumwelekeza. Mungu atusaidie sana katika unabii huu. Lakini pia unabii Mungu anapotoa, kwanza anakuwa amempenda yule mtu, na ndio maana anatoa unabii. Yule mtu ambaye anatoa unabii, ikiwa yamkini akasikia na akajua wapi kuna kosea au wapi nakosea au wapi kuna udhaifu, ili ajipange vizuri, ikiwa amepata kibali kwa Mungu, na ikiwa anahitaji kurekebisha mambo yake kabla, maana unabii unaweza ukapewa unabii, lakini bado na nafasi ya kurekebisha mambo yako hapo ukitwaliwa, kwa sababu hakuna mwanadamu anayedumu milele. Na nilikuwa nikisoma habari za mfalme Sauli pamoja na nabii Samueli. Samueli alimpa unabii Samueli, Samueli alimpa unabii Sauli, na ndio alimtia mafuta ili awe mfalme. Lakini baada ya siku Mungu alimtwaa nabii Samueli akafa. Kwa hiyo lakini alimpa unabii aliendelea kuwepo. Kwa hiyo kutoa unabii si kwamba wewe labda utadumu, yawezekana ukatangulia kuondoka katika dunia, lakini unaenda wapi? Kwa hiyo ndio maana mtu anapotoa unabii, haijalishi atatangulia kuondoka au ataendelea kuweko, lakini ni kwa ajili yako wewe, kila mtu kutengeneza njia ya kwako. Na nilikuwa nikijaribu kuangalia koo zetu, nitakuja kuelezea siku nyingine. Koo zetu hizi ni wafalme katika ukoo watu wa Magu, Watemi wa Magu. Jina la Magu lilitokana na kuna vita kati ya mabibi zetu. Kwa hiyo walipokuwa wameshinda wakaita Kumagula. Kumagula, yani Kumagula maana yake ni kushinda, lakini kadri ilivyoendelea ndio ikaitwa Magu. Nilichotaka kusema kwamba mtawala wa mwisho kabisa alikuwa anaitwa Musa Luhanya. Musa Luhanya alitawala toka mwaka 1946 mpaka 1963. Sasa baada ya kuwa ametawala, kawaida hawa machifu walikuwa na waonaji au manabii wao kama hivi leo. Hivyo nabii wake alimwambia, wewe utakuwa Kumalija, wewe utakuwa Kumalija. Maana yake ya kwamba baada ya pale hautakuweko tena utawala kama hivyo ulikuwa ukiendelea, kwa hiyo wewe utakuwa wa mwisho. Hivyo akaitwa Musa Luhanya Kumalija. Na ilipofika wakati huo unabii unatimia. Sasa hakuelewa huyu mfalme au chifu, akawa mgumu. Nafikiri Mwalimu Nyerere taka kumkamata, sijainani vizuri zaidi sio, lakini alikimbilia Shinyanga na akawa mkali na akachukia. Lakini ni nini? Alitolewa unabii mapema ya kwamba wewe ndio utakuwa Kumalija.
Kwamba utawala utaisha mahali pale. Lakini pia nisikia habari za mfalme au mtumishi Mtemi Mkwawa, Chifu Mkwawa, ya kwamba unapoenda Morogoro na ni Iringa, unapotokea huko Morogoro kwenda Iringa, kuna nguzo ilijengwa pale au mnara ulijengwa pale. Ule mnara inaonyesha kwamba ndipo Wajerumani walipotupa silaha walipokuwa wamevamia ngome ya Kalenga. Lakini mtu mmoja miaka mingi sana iliyopita, nafikiri zaidi ya miaka 20, alinieleza ya kwamba ile ngome ilijengwa, lakini sababu kubwa hasa ilikuwa Chifu Mkwawa alikuwa na muonaji. Yule muonaji akamwambia, naona watu weupe watakuja, watapitia mahali fulani hivi, ikifika nitakwambia uliandae jeshi liende mahali pale. Na kweli mtu alipofika akaambia, ndipo akaenda kulipanga lile jeshi, lakini aliwaambia kwamba watakapokuwa wamejificha mahali pale, wale watu weupe watakuja, wakifika pale wasubiri, watamwona ndege yuko juu ya mti, kisha watampiga risasi. Wakishampiga risasi, basi washambulieni, kisha watakuwa wamewashinda. Na ndivyo ilivyokuwa kweli. Ilipofika wakashambulia na Wajerumani wakatupa silaha wakakimbia. Ndipo pale ilipojengwa hiyo huo mnara kwamba Wajerumani walitupa silaha. Sasa baadaye tena huyu mwonaji akasema, naona kwamba hawa watu watakuja, lakini hawatapita hiyo njia, watapitia njia nyingine. Itakapofika wakati nitakujulisha mfalme. Na huyo mwonaji nasemekana alikuwa anaishi karibu na mji uliopo sasa wa Iringa kwenye milima. Sasa huyu mfalme chifu au Chifu Mkwawa akaingiwa wivu, mtu alipokuwa akiniagiza hivyo na sielewi kwa nini alikuwa amenihadithia muda mrefu, akaingiwa wivu akasema, kama huyu mtu yanayofanyika anayajua yote kabla hata mimi sijajua, inawezekana atakuja kuchukua ufalme wangu, hivyo nendeni mkamwangamize. Wakatuma watu maskari wake wakaenda kumnyonga kwenye hicho kilima. Baadaye sasa wanakuja wale Wajerumani, hawakuja katika ile njia nyingine, hiyo njia waliyojia mara ya kwanza hakukuwa na uonaji wowote au unabii wowote. Wakaivamia ile ngome ya Kalenga na wakawashinda. Kwa hiyo Mkwawa alipotambua hivyo akajipiga risasi akafa, na maana hata uganga wake haukuweza kuwa na nguvu. Ndio chanzo sasa cha watu wa huko inavyosemekana sasa kwamba ukimkosea kidogo tu kwa sababu ya hiyo Mungu anajitia kitanzi. Nini maana yake? Ni kujifunza katika hayo ambayo yotokea zamani. Hata tunaweza kwamba mtu anapotoa unabii ana maana gani na kwa nini akaona. Mungu atusaidie katika haya machache, tutaendelea kujuzana kadri Roho wa Mungu atakavyotujulisha. Baba, nakushukuru kwa ajili ya unabii huu. Mungu wa mbinguni, naomba rehema na neema itoka kwako, watu wako tupate kuelewa na hata ukapate kutusamehe ikiwa tutakapojua kwamba kuna mahali tumekosea, ili tuwe salama katika taifa letu la Tanzania. Naomba na kuombea na kuamini katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni kwa kunisikiliza.